CarryMastory ametia neno juu ya hiki ambacho Maimartha amekizungumza, listi ya wanawake mastaa ambao wanatarajia kupata watoto hivi karibuni, yaani wanawake wenye ujauzito, ambako Maimartha amemtaja Kajala Masanja, amemtaja Zuchu, Wema Sepetu na Cute Mena. Unaona bwana, hawa ndo wanawake ambao wanatarajia ujauzito.
Nawakumbusha tu kwamba Kajala anatarajia mtoto, Wema anatarajia mtoto, Zuchu anatarajia mtoto, Cute Mena anatarajia mtoto.
Sasa hapa maoni ya CarryMastory bwana ameposti hii na kusema CarryMastory ameposti hii na kusema kwamba Maimartha ataja listi ya mastaa wanaotarajia kupata watoto hivi karibuni. Maimartha ataja listi ya mastaa ambao wanatarajia kupata watoto hivi karibuni. Watu wengi sana wameshangazwa na Cute Mena, aliyekuwa mke wa MC Pilipili, mpaka Maimartha amemuuliza kwamba ujauzito ni wa MC Pilipili, alimwacha na mimba? Maimartha akasema hapana, yuko na mwanaume ambaye niliweza kukuletea hiyo story kwamba jamaa anajihusisha na masuala ya mavazi, anaitwa Emma, na ndo yuko na huyu Cute Mena. So Maimartha anasema ule ujauzito wa Cute Mena ni wa huyo Emma. CarryMastory anasema Maimartha ataja list ya mastaa wenye ujauzito: Kajala, Zuchu, Wema Sepetu, Cute Mena. Anasema kuwa hayo ndo majibu ya Maimartha juu ya mastaa wenye ujauzito. Maoni ya watu hapa kwa CarryMastory ni mengi kweli kweli. Huyu anasema mama mkavu huyu, na shingo yake imekaa kama mbuzi. Huyo Cute Mena mungemwacha kidogo. MC Pilipili hajafikisha hata mwaka kablini, jamani, mnataka kumshtua marehemu. Huyu akaja akasema eti jamani, kama ni kweli nitamshangaa sana Mena. Huyu anasema bibi mkavu huyu, kwa sababu kwamba hivi Mena naye kumbe ni star. Huyu akasema kwamba nashangaa kwa sababu kwamba ukikaa kimya pia ni busara. Anasema acha kuzungumzia watu. Usijamana gani. Kwa sababu kwamba huyo Mena mume wake hata hajafikisha mwaka. Huyu anasema kwamba huyo Maimartha akipigwa vizuri atanyamaza huo mdomo wake. Cute Mena ndo ujauzito wa yule mkaka anayemlea. Huyu akaja akasema aibu mtoto wa kike kulea mwanaume, kwa sababu kwamba yani miaka hii 2006 ni 2026 ni kama mtu anakuwa amejikatia tamaa mpaka kufanya hivyo, kwa sababu kwamba yeye kaanza zamani labda, kwamba yeye kaanza zamani labda, lakini mimi nikimpa mwanaume pesa yangu nakosa nguvu za kike. Huyu anasema mbona Rihanna yupo na ASAP Rocky. Jifunze mapenzi kwa wazungu au wa Kenya tu hapo jirani Mombasa. Ukimuelewa unaweza chagua awe mwanaume wa kudeti naye, wa kufanya naye tu mapenzi au mwenza wa maisha yako, maana ndoa sio lazima kila mtu. Umemuelewa, support haso zake, kama una future naye mweke ndani au vipi? Anasema kausha, acha wewe. Anasema kwamba nimesema ni maskini wapi? Jamani, ndo anasema hata kama Rihanna ana date na ASAP ambaye ni mdogo kwake, ila ni tajiri. Anasema kwamba kuliko hizi takataka ambazo wabongo wanaokota na kuzilea. Huyu akaja akasema kwa Kajala na Wema Sepetu sio kweli, na wakizibeba basi zitakuwa labda wanapandikizwa mbegu. Huo ndio kweli. Anasema kuwa Zuchu nakubali kwa sababu Zuchu bado mdogo. Kwamba kwa sababu Zuchu bado mdogo. Japo ne ndo hivyo anakaribia kufika menopause, bado mwaka mmoja tu, ila wengine labda zitakuwa za kupandikizwa. Ila likiwezekana kwamba hilo linawezekana, bila hivyo sio kweli. Anasema utakuwa unatudanganya Maimartha. Huyu anasema kwamba sasa miaka 35 mpaka 40 hawashiki mimba mpaka wapandikizwe. We vipi bwana? Huyu akaja akasema sasa mbona akamsahau, akamtaja hapa rafiki yake. Huyu akasema kwamba labda Zuchu nilimuona nikahisi kabisa mabadiliko ya uso. Huyu akaja akasema semaji kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema mbona Kajala Masanja leo kabana tumbo jamani, yuko gym. Huyu akaja akasema kwamba mimba ikiwa changa less than 6 months wanabana, kwamba wanabana ila kwamba wanabana ila hakuna chochote wanachopata.
Hakuna madhara yoyote. Huyu akasema kwamba ila huyu mama bwana ni mzoefu wa kusutwa. Huyo sasa kwamba ila huyu bi mkubwa. Huyu dada hawajui kwamba hawajui anapoishi jamani, wakamfuata wakambutua. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mkavu Maimartha, anasema uvivu tu wa kuimba na Bi Halima kibao kata. Cute Mena mwacheni jamani apumzike jamani, mama mbea huyu mkavu sana, eti mwacheni apumzike. Yeye anasema kwamba dada anapenda sana makeup huyu do. Huyu anasema kwamba yeye anatarajia nini? Huyu akaja akasema na yuko serious kama anaulizwa kitu cha maana vile. Yaani sahau mimi jamani, au mimi sio star. Huyu akaja akasema, anasema bado dada Zailisa tumuombee na yeye. By the way, my mother kashasema Zailisa pia ni mjamzito. Ila mimba ya Cute Mena inapoteaga alafu inarudigi tena. Huyu akaja akasema kwani hawajui kwako waji wa kunyonge. Huyu akaanza kwambia Maimartha, unaongea kwa kujiamini kweli kweli, yani umenishinda tabia. Huyu anasema yani huwa ananishangaza, ako very serious na maisha ya watu. Huyu anasema wewe unatarajia umbea tu. Huyu akaja akasema kanisahau mimi jamani huyo. Karima Story Kajala Masanja kaposti huko gym kabana tumbo na mkanda, hiyo mimba imekaa wapi? Huyu akaja akasema labda iko mgongoni, kwa sababu kwamba huyu dada anazeeka vibaya. Huyu anasema pengine labda ni ya zamani, kwa sababu kwamba kwani we huna vyanzo kamili, mbona unazunguka kama mimi? Huyu akaja akasema kwamba ndo hivyo kuwavuruga tu watu, zinakuja kwamba zinakuwa hajaziposti hizo video, anaweka tu alafu baadaye akiona watu wameanza kuzungumza basi anakuwa anaziposti. So huyu hapa anadai kuwa video ambayo labda Kajala Masanja akaposti wako gym amebana tumbo mkanda, labda ilikuwa ni ya zamani. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema mkavu bora angekuwa anavaa miwani. Huyu akaja akasema tena ya jua. Huyu kwamba akivaa miwani anaonekana muongo. Huyu akaja akasema do, kwa kweli huyu ndo kubwa la maadui. Ila Maimartha bwana, Mange Kimambi tu ndo ningemwamini, lakini Maimartha. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba du Zuchu kwamba I told you guys Zuchu is expecting. So hapa anasema niliwaambia Zuchu anatarajia. Huyu akaja akasema kwamba kisa Maimartha akasema na wewe ndo unaongea hivyo hivyo kwa uhakika. Huyu anasema da MC Pilipili kwa wiki moja kulia. Huyo Cute Mena si mjane Maimartha tafadhali. Mjane asemwi kwa sababu kwamba watoto wote waje ila mtoto wa taifa ndo anasubiriwa. Mwenyezi Mungu ambariki wema wangu na ikawe heri kwake. Huyu anasema taifa lipi na wewe? Huyu anasema shangaa kwa kwamba wewe ndo unasubiri ila sisi hapana. Kwa sababu kwamba hata mimi najiuliza hapo mtoto wa halali ni wa Zuchu tu, wengine wote wamepatikana kwa eti udangani. Do.